Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Breaking news, Antonio Nugaz out Yanga. Ni habari ambazo zimeweza kutoka hivi punde juu ya aliyekuwa afisa mhamasishaji wa klabu ya Young African Antonio Nugaz. Ya mambo ni moto, mambo ni fana. Nadhani siku ya jana niliweza kukuletea voice ambayo inahusishwa na Haji Sunday Manara kuondolewa upande wa Yanga. Nadhani kupitia voice hiyo mambo yalikuwa ni mengi. Jamaa ambaye alikuwa amerekodi voice hiyo aliweza kuyazungumzia mambo mengi sana ambayo yanaendelea upande wa Yanga, huku akisema kwamba ndani ya Yanga Sports Club viongozi, mwenyekiti, upande wa wanachama hawamtaki Haji Sunday Manara, lakini Manara ameajiriwa na GSM ambao kidogo wanamwekea nguvu au wanamkingia kifua ili aendelee kufanya kazi ndani ya Yanga. Hata hivyo, habari ambayo nimezipata hivi punde zinadhihirisha kuwa Haji Sunday Manara ilikuwa kwamba achukue nafasi ya mmojawapo ndani ya Yanga, aidha afisa habari au afisa mhamasishaji, ndicho kitengo ambacho angeweza kukipata ndani ya Yanga. So Yanga Sports Club kuwa na watendaji watatu katika kitengo cha habari ilikuwa ni ngumu, yaani wawe na msemaji huku wawe na mhamasishaji huku wawe na afisa habari, ingekuwa ngumu, so ilibidi wabaki na wawili. Kwa hiyo ilikuwa ni kati ya Haji Sunday Manara au Antonio Nugaz, mmoja abakie ndani ya Yanga, japo upande wa wanachama lakini pia na uongozi kwa upande wa mwenyekiti wao walitaka waendelee kuwa na Antonio Nugaz, lakini GSM ndipo wao wakataka waendelee kuwa na Haji Sunday Manara. Na hata ukikumbuka siku ya kilele cha wiki ya mwananchi, Haji Sunday Manara mwanzoni ni kama kwenye ratiba hakuwepo, ndio maana hata wachezaji walianza kutambulishwa na wale ambao walikuwa washereheshaji, ndipo baadaye Haji Sunday Manara akaingia na akaanza mwanzo kabisa kutambulisha wachezaji. Na ukiangalia hata katika wachezaji wanatambulishwa, kuna baadhi ya wachezaji ambao walisahaulika. So kupitia ukurasa rasmi wa Instagram wameweka taarifa juu ya kuachana na Antonio Nugaz mara baada ya kumaliza muda wake. Kupitia akaunti hiyo wameposti ujumbe ambao unasomekana hivi: Taarifa kwa umma. Uongozi wa klabu ya Yanga unatoa shukrani za dhati kwa aliyekuwa mfanyakazi wake Juma Khatib Nugaz maarufu kama Antonio Nugaz kwa utumishi wake ndani ya klabu ya Yanga katika kipindi cha miaka miwili. Ndugu Juma Nugaz amemaliza mkataba wake wa utumishi katika klabu ya Yanga, hivyo uongozi umeamua kutoongeza mkataba huo, kwamba wanamshukuru sana kwa kazi yake na wanamtakia kila la heri ya mafanikio katika maisha ya kazi zake nje ya klabu ya Yanga. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano tarehe 1 mwezi wa 9 2021. Hiyo ni habari ambayo inapatikana ndani ya viunga vya Yanga Sports Club. Juma au Antonio Nugaz hayupo tena ndani ya Yanga, yani Antonio Nugaz out Yanga, Manara in. Ya hiyo ni habari kubwa ambayo inatikisa vichwa vingi vya habari za michezo mara baada ya Antonio Nugaz kuondolewa ndani ya Yanga. Je, wewe utamkumbuka kwa lipi alilolifanya akiwa ndani ya Yanga katika kipindi hiki cha miaka miwili ambapo ametumikia The Young African? Yote kwa yote unaweza ukashare kwenye upande wa comment kwenye comment section. Asante.